Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Masuala ya Jonas Mkude bado hayajaisha. Tunafahamu Jonas Gerald Mkude alisimamishwa na viongozi wa klabu ya Simba huku akipewa adhabu ambayo haikutajwa ni adhabu gani. Lakini pia baadaye tukaona kwa upande wa Jonas Gerald Mkude anarejea na kusema kwamba anaomba msamaha, kwani yeye pia ni binadamu, anakosea, hivyo aliomba kurudishwa kwenye kikosi kwa mara nyingine. Sasa pamoja na kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba kutoa tamko la kumtaka Jonas Gerald Mkude kuingia kambini mara baada ya kusikiliza na kuamua juu ya tuhuma zake za utovu wa nidhamu, imebainika wazi kuwa wachezaji wenzake wamemgomea kuingia kambini hadi hakose michezo 10. Jonas Gerald Mkude alisimamishwa na uongozi wa klabu ya Simba Desemba 28 mwaka 2020 kwa madai ya kuonyesha tabia ya utovu wa nidhamu, jambo ambalo lilipelekwa kamati ya nidhamu ya klabu hiyo baada ya kupelekwa sasa kamati hiyo ambayo inaongozwa na kamanda mstaafu wa polisi kanda ya Dar es Salaam Selemani Kova na kumpiga adhabu kulipa faini ya shilingi milioni 1, kalipio kali na kuwekewa katika kipindi cha uangalizi cha miezi 6 huku ikimtaka aombe radhi. Sasa chanzo chetu kutoka ndani ya kambi ya klabu ya Simba kimeeleza kwamba wachezaji wa klabu hiyo kwa ujumla wamepinga kurejeshwa kambini kwa Jonas Gerald Mkude kwa madai ya kuwa hadi amalize adhabu yao waliompa ya kuwa nje ya kikosi hadi michezo 10 itakapomalizika. Jonas Gerald Mkude kwa sasa hawezi kuingia kambini kutokana na uongozi wa wachezaji kwa jumla kukataa kumruhusu kurejea hadi atakapomaliza kutumikia adhabu yao waliompa ya kutohusika kwenye mechi 10 za timu hiyo. Kauli yao imeleta malalamiko kwa baadhi ya viongozi, huku wengine wakijaribu kumshawishi mchezaji mmoja mmoja ili wamruhusu kuingia mazoezini, jambo ambalo wamegomea na kutaka uongozi kama utalazimisha basi hata wao siku wakitenda makosa wasiadhibiwe kwa namna yoyote ile, kama Jonas Gerald Mkude atarejeshwa kambini kabla ya kumaliza kutumikia adhabu yao hiyo. Lakini pia kwa upande wa Jonas Gerald Mkude, tangu asimamishwe mpaka sasa amekosa mechi 8 ambazo Simba wamecheza za michuano yote, hivyo amebakiza michezo miwili kabla ya kurejeshwa rasmi kunako kikosini. Hivyo tunatazama muda tayari umefika mwisho kwa upande wa Jonas Gerald Mkude, na alifika kwa viongozi, kwa mashabiki na kutaka kwamba asamehewe. Lakini sasa taarifa za ndani kwa upande wa wachezaji wa klabu wanasema kwamba sisi bwana hatuhitaji mchezaji huyo arejeshwe kwa hivi sasa, atumikie adhabu yake. Huenda makosa ambayo kaufanya kwa upande wa Jonas Gerald Mkude yakawa ni makubwa zaidi, ila hajawekwa wazi. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.